Kwa upande mwingine, tuliwakamata watuhumiwa watatu kutokana na matumizi mabaya ya barabara na kuwafikisha mahakamani, ambapo baadhi yao wamefungiwa leseni za udereva pamoja na kulipishwa faini. Mmoja wapo ni Vitus Nkune, miaka 29, Mnyambo. Huyu ni mjasiriamali mkazi wa Mwangata, manispaa na mkoa wa Iringa. Huyu amefungiwa leseni kwa muda wa miezi 6 kuanzia tarehe 7 mwezi wa 10, lakini pia alilipa faini kwa kosa la kuendesha gari akiwa amelewa na kusababisha ajali akiwa anaendesha gari lenye namba za usajili T 797 DYC aina ya Volkswagen na kugonga gari jingine lenye namba za usajili T 975 EDC aina ya Toyota Probox tarehe 30 mwezi wa 9. Lakini ikumbuke kwamba mtuhumiwa huyu ambaye ni mfuasi wa Chadema alikamatwa pia kwa kusababisha ajali hiyo na baada ya kusambaza taarifa za uongo kwenye mtandao wa X kuwa ameshambuliwa na wasiojulikana barabarani hapa Iringa na pia kufikishwa kituo cha polisi. Taarifa ambazo zilikuwa ni za uongo ambazo kesi inaendelea mahakamani mpaka sasa hivi, na taarifa yake tutaitoa baada ya kuwa amepatikana na taarifa ya mwisho. Watuhumiwa wengine ni Musa Omari, miaka 40, Mdengereko, mkazi wa Dodoma, amefungiwa leseni kuanzia tarehe 3 mwezi wa 9, ambapo shauri lake linaendelea mahakamani mpaka itakapokwisha kwa kosa la kusababisha ajali akiwa anaendesha gari lenye namba za usajili DFPA 9917 aina ya Toyota Land Cruiser na kumgonga mtembea kwa miguu ambaye alikuwa anaitwa Martin Mgaya eneo la Ifunda na kusababisha kifo. Mtuhumiwa mwingine ni Cleophas Mahali, miaka 37, Muhanji, mkazi wa Uyole, Mbeya. Huyo amefungiwa leseni kwa muda wa miezi 6 kuanzia tarehe 10 mwezi wa 9 kwa kosa la kupatikana kulipita gari jingine lililokuwa mbele yake kwenye kona kali eneo la Mlima Kitonga bila kuchukua tahadhari akiwa anaendesha gari yenye namba T 710 DPS basi aina ya Yutong mali ya kampuni ya Mbeya City.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.